Sanaa ya uigizaji. Tuko hapa na mwanadada mrembo, mama, Mrs., mke, si mwingine bali ni Jacqueline Wolper. Habari?
Safi, mambo.
Salama, hongera.
Asante, nashukuru sana.
Umependeza.
Nashukuru.
Sasa dada, mama, mke, Mrs., unazungumzia nini kuhusu sanaa au unazungumzia nini kuhusu tamasha letu la leo?
Kama tulivyoambiwa, sanaa ni biashara. Na sisi kama sisi ambao tuko, tunaipa kipaumbele sanaa, basi hakika tutaenda kuifanya sanaa kweli iwe biashara, kwa sababu tutajikita zaidi na tutaweka akili zetu zaidi kwenye sanaa. Tofauti na wasanii wengi, mmoja wapo nikiwa mimi, hapa katikati tulilegalega na kuingia kwenye biashara nyingine. Kwa hiyo akili yetu ikawa iko mguu ndani nje, unakuwa kwenye biashara lakini pia unakuwa kwenye sanaa. Kwa hiyo sasa unakaa kwenye biashara zaidi kwa sababu ndo kitu ambacho kinakupa hela. So sasa hivi kitu ambacho ndo sisi kimetutambulisha, bila sanaa labda tusingekuwa maarufu, tusingekuwa wafanya biashara. So tayari tushaambiwa sanaa ni biashara, basi sisi tutaweka akili zetu huko. Na nipende tu kuishukuru serikali, nipende kushukuru viongozi wetu wanaopambana kwa ajili yetu, lakini pia nishukuru Azam TV hivyo. Kwa hiyo kwa kweli tutaiwekea mkazo, lakini pia tutaiweka iwe namba moja kwa sababu tayari sanaa ni biashara, tutafaidika.
Wewe ni msanii afu pia wewe ni mbunifu. Sisi ni media ya vijana, tuna deal na vijana zaidi, wa chuo, wa nyumbani, mitaani na kila sehemu. Je, wewe kama wewe mwigizaji, mbunifu, msanii katika kila sekta, utawasaidia vipi vijana au una ushauri gani kwa vijana wengi waliokuwa mitaani na chuoni au shuleni kuhusu mambo ya sanaa kwenye uigizaji, ubunifu na vitu vingine?
Mimi nitawashauri kwa sababu tayari ukishakuwa msanii na ni mbunifu, usisubiri kuwa tajiri ndo ufanye kazi. Unaweza ukadili na fundi Juma tu wa mtaani, unapeleka kazi yako pale, mnaweka mawazo yenu pamoja, unafanya. Usisubiri kwanza mimi lazima niwe na cherehani, lazima niwe na ofisi, lazima sijui nijue zaidi. No. Hicho hicho kipaji chako kidogo ulichonacho unashirikiana na mtu ambaye aliyokuzidi, then unafanya. Kwa hiyo ni shauri tu kwamba, na niseme tu pia ubunifu, sanaa pia ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo ukiweka mawazo yako na akili yako pale, then you go, yani unafaidi kwa njia ambazo huwezi kujua. Kwa hiyo ni washauri kama mtu ana ubunifu, anaamini katika sanaa, aendelee kuamini na wala hasisikilize kwamba huko hamna hela, sijui hamna nini. No. Nafikiri kila kitu kinaanza kidogo. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo hauwezi kuinuka tu ukawa mtu fulani, yani kwenye sanaa, au ukawa mtu fulani, kwenye hivyo tuseme ubunifu na kila kitu. Kwa hiyo watu wote tunaanza hivyo kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo ni kufata mawazo yako na kufata the way unavyoamini, utafika.
Okay, unaongelea nini serikali kwa jinsi walivyowapa kipaumbele kwa mwaka huu 2021 wasanii, wabunifu na kila sekta ya sanaa?
Mimi niseme tu katika viongozi ambao wameweka kipaumbele hili swala, au viongozi yani tutawaabudu milele, kwa sababu tayari tuko tunahitaji viongozi ambao wanaweza kutupa thamani, kuipa thamani, yani kuipa thamani sanaa yetu. Umeelewa? Kwa sababu wenzetu tunaona nchi za wenzetu sanaa inavyofanywa kazi, inavyowekwa kipaumbele na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa serikali yetu sasa hivi kuingia huku na kuweka nani kama, yani kuweka mawazo kwenye nani yetu, kiukweli tunashukuru sana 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 sana, na hao viongozi tutawaheshimu kuliko wanavyofikiria.
Unawaahidi nini mashabiki zako wa kila rika?
Mimi nawaahidi mambo mazuri, ikiwa tayari kama ni kioo cha jamii, Ninawaahidi mambo mazuri, ninawaahidi vitu vingi vya kujifunza kupitia mimi na wao kuwa mabalozi wangu. Umeelewa? Kwa sababu unapofanya jambo zuri unapata mabalozi bila kuwatafuta. Kwa hiyo nawaahidi mambo mazuri, lakini pia tushirikiane, tusaidiane ili kuweza kufika pale. Kwa sababu tayari mimi ni kioo cha jamii, watu wengi wananiangalia. Kwa hiyo nitafanya the best bila kuwaangusha walioko wadogo, wakubwa na rika langu. Yeah, nawapenda sana.
Asante, nashukuru.